Ambazo hazijafanyiwa kazi. Mtanzania anajulia wapi Bombardier kwamba sijui ni mbovu au vipi, lakini nadhani ni kwa sababu ya kutokuelewa kwamba mchakato wa serikali huwa unachukua muda mrefu sana katika manunuzi. Ndege hizi wengine wanafikiria kwamba tumeingia serikali ya awamu ya tano, hapo hapo tukaenda dukani tukanunua tukasema ita Bombardier. Hapana, ni mchakato umeanza siku nyingi. Wataalamu wetu wameweka vichwa vyao chini. Mimi nafahamu nikiwa Wizara ya Uchukuzi tumekuwa tunaijadili Bombardier. Nimeenda Canada mwenyewe na ujumbe mkubwa wa Tanzania, na mimi nimekuta mchakato ulishaanza, tukaja kufikia kwamba hizi ndege bora bora hasa kwa mazingira yetu ya bara la Afrika, ambapo kwa mfano matumizi ya mafuta ni kidogo sana, lakini vile vile inaweza katua popote pale uwanja, hata kama una nyasi, Bombardier itatua na itatoka tena vizuri. Ina nafasi kubwa. Ni ndege nzuri, ni mashine ambayo inaheshimika duniani kote, na wanaosema haya ni wale ambao hawaelewi ndege hizi matumizi yake ni yapi na pia ubora wake ukoje. Na wanasahau wengine kwamba tulikuwa na C300, ni Bombardier Q300, ni Bombardier vile vile. Tumeitumia muda mrefu, zilikuwa mbili, moja ikapata ajali, ndio zimeibeba ATC kipindi chote. Q300 watu wamesahau, ni Bombardier hizo hizo. Sasa hii ni Q400 next generation, hizi ndio za kisasa kupita ile Q300. Sasa mtu akiniambia ni mbovu, sasa tuambie yeye aliyoitengeneza nzuri ni ipi, au ambayo ana uzoefu nayo ni ipi? Mimi ninavyojua kwa ndege size ile na hata mpaka kwa jeti yake ya Bombardier ni ndege bora sana. Wanatumia Rwanda, wanatumia Kenya, wanatumia Ethiopian Airlines. Mashirika yote makubwa duniani yanatumia ndege hizo. Hata Emirates